Napenda watu wote. Tuko hapa kwa sababu ya kila mtu, hatuko hapa kwa sababu ya dini fulani ama kanisa fulani. Feel free, feel comfortable. Hapa kuna watu wa kanisa zote. Na niliwaambia kuna watu wa Catholic huwa wanakuja hapa, kuna watu wa SDA, kuna watu wa nini. Ni watu walikuja kuweka mipaka ya kidini kati ya watu. But ukweli ni kwamba ikiwa unaabudu Mungu na unaabudu Mungu na unaabudu Mungu, praise the living God, basi hatufai kuwa tunatengana. Mimi wale sitakai kusikia karibu na mimi ni watumishi, kizazi fulani cha watumishi wameinuka, wanaenda kuzimu kufanya uganga ndio wakuje kupumbaza watu hao. Hata ikue aje, hatuwezi pelekana. Bwana Yesu asifiwe. Hao sema washindwe. Wanashikaga watu sasa, unashikwa, unaporwa mali yako. 2 years later, wakati unatoka hapo, unatoka hiyo kanisa, umeisha, ndoa imeisha, pesa imeisha, kazi imeisha. Kwa Mungu hatukuji kuisha, kwa Mungu tunakuja kuinuka. Tukija kwa Mungu tunafunguka, tunabarikiwa, tunapanuka. Romans inasema it's from glory to glory. Praise the living God. Kwa hivyo hiyo mambo ya watu kwenda kuporwa, hiyo ndio tunakataa, lakini heshimu kila mtu, hata kama anaenda kanisa ingine tofauti na kule wewe unashiriki, haimaanishi kanisa yenu ndio inaenda mbinguni. Mbinguni kunaendwa na watakatifu, watakatifu. Haleluya, praise the living God. Na siwezi mwambia toka kanisa yenu ukuje yetu, hapana. Mwambie na ukienda kanisa yenu ubarikiwe. Ambie mwenzako acha uchuki za makanisa. Mwili wa Kristo ni moja. Mwili wa Kristo ni moja. Tukiwa hapa, kama wewe ni wa Catholic, feel free. Ikifika Sunday na wewe bado ni mshirika kule, umekuja kutembea tu hapa, basi urudi na usalimie Father. Amen. Haleluya. Kama wewe umetoka wapi? Kokote tu. Hapa kuna watu wa PCA, ACK, si Father ni wa ACK. Kwanza ni elder na kwanza wa Wakola. Very good. Na ni Mungu anatumikia. Acha atumikie Mungu. Praise the living God. Amen. Ni wangapi hapa wamelelewa kwa dini, dini kabisa, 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 dini. Ile yani kama ni dini ni gani? Catholic, PCA, ACK, eh? AIC na AIPCA na SDA na zingine. Eh? Gani? Methodist, eh? Akorino, eh? Na Msamba. Praise the living God. Sasa hapo pia Mungu yuko. Unanielewa? Tukajapewa unga ya chapati, vitu unaweza toa hapo ni ngapi? Eh? Lakini unga ni moja. So formula za kuabudu Mungu ndizo tofauti. Two, level ya exposure ya kiroho ndio inakuwa inatofautiana. Sasa kuna mtu ameokoka lakini mambo fulani ya kiroho ukimtajia, sababu hana hiyo exposure, mafundisho fulani hayako kwao, haimaanishi si wa Mungu, inamaanisha hawajafikiwa na neema fulani. Neema ni tofauti sana. Are you getting me? Kuna kanisa yenye hakuna deliverance, so wanaabudu Mungu. Are you getting me? Are you getting me? Wanaabudu Mungu lakini hawajafikia neema ya deliverance, bado ni wa Mungu. Usiwadharau. Wewe omba neema ilipuke huko iwasaidie. Getting me? Hallelujah. Bora ufalme wa Mungu ujengeke. Praise the living God. So huo ndio mwili wa Kristo. Amen. Wacha kuhesabia watu makosa. Wewe ukihesabiwa zako. Hallelujah. Nani kusema ukweli, nani hapa hafai kuwa jela? Inua mkono juu. Hufai kuwa jela. Kabisa, hufai kuwa jela. Inua mkono juu. Tuite polisi. Hufai kuwa jela, inua mkono juu. Hakuna, kila mtu anafaa. Ni kushikwa hatujashikwa. Kusema ukweli, ni kushikwa? Si tax. Si mambo ni mingi, tunakoseana kwingi.
Hivyo usiwahi hesabia mtu makosa ati huyu haendi mbinguni sababu amekosea mahali. Na wewe umekosea mara ngapi? Mbingu ikaja kuu inaendwa na sheria ya mtu, hakuna mtu anaweza fika. So what I was saying is this, feel free people, ingia hapa, it is for all of us, it is for everyone. Bora tu ni Mungu unatafuta. Kama ni Mungu unatafuta, yule Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi, aliumba Ibrahimu, Isaka na Yakobo, huyo Mungu wa Daudi, Danieli ndiye ako hapa. Kama ni yeye unatafuta, utampata, ana kipendeleo, hata kuitisha kadi ya memba wa kanisa, akwambia umekuja kunitafuta, basi utanipata. Praise the living God.